Yalizungumzwa sana. Sasa wapo pia watu ambao tulianza nao mwaka lakini hatukufanikiwa kumaliza nao. Ni wengi kweli kweli Ukiachana na watu ambao tunazungumza kama habari, lakini wapo wengi huko, najua huko hata majumbani kuna mtu anasema ndugu yangu bana, mwaka mwezi wa 7 bana, Mungu alimchukua na nini.
Kabisa.
Tunatoa pole kwa watu wote ambao walianza na ndugu zao pamoja, baadaye mwaka huu wanamaliza wakiwa hawako nao. Imani natuambia tuamini kwamba ni mipango hiyo na wote tungeweza kwenda, lakini kila mtu yupo kwenye foleni. Kwa hiyo ni jambo la kupeana pole. Lakini pia wapo watu ambao ni maarufu ambao tulianza nao pia, tulikuwa tukiwatazama, wengine kama vioo vyetu, wengine kama viongozi, na wenyewe pia hawakufanikiwa, au tuseme na wenyewe pia wametangulia kule tunakoenda na sisi. Sasa kwenye tasnia ya habari pia hatujaachwa nyuma. Matukio yako mengi tutazungumza siku zinazokwenda, lakini kwenye tasnia ya habari pia hatujaachwa nyuma sana. Tumepoteza baadhi ya wanahabari, akiwemo mkongwe Charles Hilary, ambaye katika ukuaji wa tasnia ya habari Tanzania huwezi kutaja vichwa vya watu au huwezi kutaja watu waliogusa tasnia ya habari kwa vitendo na kuwa mfano wa watu wengi bila kumtaja Charles Hilary.
Charles Hilary,
Huwezi kuzungumza na mtangazaji maarufu yoyote Tanzania, msoma habari, mtangazaji wa michezo yoyote, katika mazungumzo yenu ya dakika 10 msimtaje Charles Hilary kama mtu aliyemtazama. Kwa hiyo ni mtu ambaye aligusa watu wengi kweli kweli. Alifanya kazi mashirika ya ndani hapa, aliwahi kupita IPP hapa, akafanya mashirika makubwa ya Tanzania, nilikuwa na maana shirika la taifa na nini, baadaye akaenda nje akafanya mashirika makubwa kama BBC, baadaye akarejea, na kurejea kwake ikawa ni jambo lingine kubwa. Akaingia kwenye utendaji wa serikali, akafanya kazi Ikulu ya Zanzibar, na akarudi kwanza kama mwanahabari, akafanya kazi kwenye vyombo vya habari Tanzania, baadaye akateuliwa akaanza kufanya kazi serikalini pale Ikulu ya Zanzibar. Mwaka huu tumempoteza Charles Hilary. Moja kati ya tukio ambalo hatuwezi kutaja vifo vya watu kwa mwaka huu tukaacha kumtaja pia Charles Hilary.
Yes, lilikuwa tukio kubwa sana ambalo kama alivyosema kule tasnia ya habari kuondokewa mmoja ya wakongwe katika tasnia hiyo. Na kama unafahamu kwamba kwenye kila tasnia kuna watu ambao tunasema wameweka misingi na wametengeneza njia, na watu wengine wanakuwa kama ni vioo kujitazama katika kutafuta fursa za mafanikio, lakini zaidi sana kuangalia kama ni kioo cha kuweza kujikosoa na kujirekebisha. Kwa Charles Hilary anaingia katika hilo kundi la wanahabari wa Tanzania ambao waliweza kutengeneza njia kubwa sana kwa vijana wengi kuweza kumtazama. Na ukitaka kuangalia kipimo cha mafanikio kama yupo kwenye hiyo tasnia, lazima uweze kumtazama yeye kama kioo, kwa sababu safari yake ya kiutendaji, safari yake ya kiuandishi, lakini zaidi sana namna ambavyo aliweza kupata mafanikio kuanzia ndani ya Tanzania, lakini zaidi sana akaenda kwenye mawanda makubwa ya kimataifa. Kwa kiwango cha mafanikio katika tasnia au katika kada, tunasema katika kwenye career, unaweza kumtazama kama ni mtu ambaye ameweza kiweka kiwango kikubwa zaidi. Lakini zaidi sana nasema ile legacy inaweza kutengeneza njia nyingine watu wengine kwenda na kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo baada ya pale tukashuhudia akarudi nchini, lakini zaidi sana akaweza kufanya kazi katika mamlaka kubwa za nchi. Unapozungumza kwa mfano tasnia ya habari katika Ikulu, maana ni kwamba unazungumza ni mojawapo ya nyenzo ya ujenzi wa nchi. Taarifa zote za kimkakati zinatolewa pale, taarifa zote za msingi katika taifa zinatolewa pale. Kwa hiyo hiyo inakuonyesha maana gani kwamba ni kiongozi ambaye sio tu alikuwa na uwezo au karama ambayo Mungu alimpa, lakini zaidi sana aliweza kuaminiwa na mamlaka za msingi ambayo ni Ikulu ya Zanzibar.
Ilikuwa ni Jumapili ya Mei 11 mwaka huu wa 2025 ndipo familia ilithibitisha kifo cha Charles Hilary, ambaye pia amewahi kuwa mtumishi mwandamizi wa vituo mbalimbali vya TV hapa Tanzania na nje. Na kwa mujibu wa ndugu wa karibu, alifariki dunia baada ya kuugua ghafla, na mauti akamkuta akiwa njiani kupelekwa hospitali ya taifa Muhimbili, pale tawi la Mloganzila. Watu mbalimbali walitoa salamu zao akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais mstaafu Jakaya Kikwete na viongozi wengine ambao walipata nafasi ya kumfahamu Charles Hilary kwenye tasnia ya habari, lakini baadaye kama mkurugenzi wa Ikulu ya pale Zanzibar. Na wanahabari wengi pia tuna mambo ya kujifunza kutokea kwake. Namna alivyokuwa anawasilisha taarifa zake. Ni mtu ambaye kwa mfano alivyorejea alikuwa ni mtu ambaye anaonekana, nilikuwa nasikiza mahojiano yake fulani, akawa anasema hajui ni lini amenuna. Alikuwa ni mtu wa kufurahi, yani hata akigundua kwamba hii sehemu iliyopo ina huzuni kubwa, atatengeneza mazingira msiipe kipaumbele hiyo huzuni.
Wakufurahi.
Anakuambia hiyo inaanzia, ameanzia kwenye familia hadi maofisini anakopita, na hakikisha huzuni ni miongoni mwa kitu ambacho yeye hakiungi mkono.
Kabisa. Na kimsingi ni kwamba unajua watu ambao wanaleta utofauti kwenye maisha ni watu ambao kuna vitu ambavyo wanavifanya au kuna sifa ambazo wanazo watu wengine wanakuwa hawana. Na hapo inakuwa inatupa taswira ya kitu kimoja kinaitwa donation na duration. Yaani umeishi kipindi kipi cha maisha yako na umeweza kuleta athari vipi katika maisha. Kwa hiyo umuhimu wa utofauti wa maisha huo unajengwa hapo, namna gani mtu husika alivyokuwa na sifa za kitofauti, sifa za kipekee. Ukiacha ubinadamu wake au utu wake, lakini unaona kabisa kwamba kuna ujenzi wake wa maisha ni mtu ambazo kuna vitu ambavyo alikuwa navyo ambao kimsingi vimekuwa vikileta matokeo chanya katika jamii. Kwa hiyo hiyo mojawapo la kuwa mtu mwenye furaha, mtu mwenye amani, mtu wa kutamani watu wengine kuweza kufanikiwa, mtu wa kuweza kuwafunza watu wengine, mtu wa kuwajibika, kujituma, kuwatia moyo watu wengine, kuhamasisha, ni vitu ambavyo kimsingi vimekuwa vikileta tofauti kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Kwa hiyo nini cha kufanya cha msingi hapa ni kuendelea kuyaishi yale mazuri yake, kwa sababu ni mtu ambaye vitu vyake ambavyo amevifanya vimeandikwa mtandaoni, watu wanaweza kusikiza mahojiano yake kuweza kujifunza, kwa sababu mahojiano mtei ni mojawapo ya njia ya msingi ambazo unaweza ukaitumia kuweza kujifunza maisha ya watu moja, lakini zaidi sana kuweza kuchukua yale mazuri. Kwa hiyo hayo ambayo kimsingi anayasema, na hata waandishi wengi ambao wamefanya naye kazi wamekuwa wakizungumza kwamba ni mtu ambaye mwenye furaha, mwenye kujituma, lakini zaidi sana na kuweza kuonyesha fursa vijana wengi kuweza kufikia ndoto zao ambazo wanazitaka.
Asante, naitwa Elia Rapa Boy ama fundi wa kushona viatu na ndala na zipu za mabegi kutokea Iringa Town, anasema nawapata sana EastAfricaRadio. Asante pia na wewe unaweza kutuandikia jambo ambalo nalikumbuka kutoka kwa Charles Hilary, kama miongoni mwa tukio ambalo liligusa vichwa vya habari mbalimbali kwenye tasnia ya habari hapa nchini Tanzania, ama unaweza kutukumbusha pia tukio lingine ambalo naona likumbuka tukayakumbuka kwa pamoja hapa tukiwa tunahitimisha hitimisha huu mwaka wa 2025. Wakati huo nikikukumbusha kwamba kama ungependa kutazama Azam TV Max kwenye TV yako sasa inawezekana. Wale watumiaji wa Smart TV aina ya Samsung sasa unaweza kupata Azam TV Max app kupitia Samsung Tizen. Huku kwa wateja wa Smart TV aina ya Android pia unaweza ukapakua application yako kwa kuingia Play Store na ukawa miongoni mwa watu ambao burudani imesogea karibu kabisa. Chagua kifurushi unachokipenda halafu ufurahia burudani kamili kwenye runinga yako bila kifaa kingine cha ziada. Azam TV Max unaweza kuangalia vipindi mbalimbali, mpira mubashara pamoja na AFCON ndio imeanza. Kwa hiyo burudani maana yake imeongezeka kule. Ligi za ndani pia zipo, mechi kali na vichwa vya habari vya michezo vinapatikana huko, lakini pia tamthilia za kusisimua mpya kila msimu, katuni za watoto wako nyumbani sasa hivi, wape burudani yao ili wakirejea shule wao warejee na akili mpya.
Kabisa.
Usiwabane sana kwamba muda wote wasome. Sikiliza, kuna katuni pia ambazo zinafundisha sana, zina mafunzo na burudani za kutosha, na hizo zipo Azam TV. Kwa hiyo ukitaka kutazama hizo unaweza kuachia watoto, ni salama kabisa zile. Lakini pia muziki, vipindi vya burudani na nyimbo kali vinapatikana huko. Movies bora za ndani na za kimataifa muda wowote zinapatikana huko. Vipindi vya familia vinavyowaleta wote pamoja vinapatikana huko. Azam TV Max, burudani popote pale ulipo, si ndio?
Kabisa.
Sitarudi hapa. Maoni yako endelea kutuandikia kupitia 0683 80 29 66, nitakuja kuyasoma hapa.
Usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill dakika 0 tu.
93.5 EastAfricaRadio Moshi.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha. This is East Africa Radio. Playing only the best music.
Hawa jamaa wameweza.
88.1 Dar es Salaam.
99.0 Kampala.
Kampala, anytime, any day, keep it locked.
94.7 Nairobi.
Yaani kila kitu napata hapa.
Nisikilize redio gani tena? Mimi ndio nishafika sasa.
You're listening to only the best radio station. Radio station. EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Ungependa kutazama Azam TV Max kwenye TV yako? Usijali, watumiaji wa Samsung na Android Smart TV sasa mnaweza kupakua Azam TV Max kutoka kwenye Play Store. Chagua kifurushi chako, halafu burudika na filamu kali, vipindi bora na michezo mubashara. Yote kwenye Smart TV yako. Azam TV Max, burudani wakati wowote, mahali popote. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
We got the DJ.
On 1 and 2, it's a professional DJ.
Yeah. Nikimcheki baba kastafu, nikimcheki mama na vitenge, sijui vitenge, sijui vitenge.
I got in my swimming pool, real life mermaids, models in my living, lime, mermaid.
Hold up, hold up, hold up, hold up, hold up, hold up.
Oh yeah. When I say pull up, you know what I mean.
Yeah.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
The feeling of good music.
All hits. Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
Haya, asante kwa kuendelea kusalia na sisi. RP Charles Hilary anasema international presenter anaitwa Big Mpiana, rais wa Ubungo Explosive Family. Asante sana. Huyo anasema Charles ametufundisha uzalendo na kuchapa kazi kwa kujituma bila kujali ugumu wa kazi yenyewe. Hajaandika jina lake, lakini naye pia ametuandikia maoni yake kupitia hapa. Mwingine alituandikia anasema anaitwa Johnny Kalia anasema apumzike kwa amani Charles Hilary. Tukio hilo pia nalikumbuka sana kwa sababu ilikuwa ghafla anasema na alikuwa akifanya shughuli zake vizuri. Asante sana pia kwa maoni yako. Na wewe pia kama unakumbuka tukio lako unaweza kutuandikia. Huyo anasema apumzike kwa amani Charles Hilary, umenikumbusha tukio kubwa mwaka huu. Na mimi pia nalikumbuka hilo. Asante pia kwa kukumbuka. Anaitwa Peter Jonas kutoka Makongo, ila kwa sasa amerudi kidogo Morogoro. Anatukaribisha pilau.
Mwingine.
Huyu kumbe ni yule yule. Au huyu ni nyingine Gairo.
Gairo nyingine baba.
Gairo nyingine. Mbona Gairo ni yule yule. Aliandika YouTube huko, kaandika sasa kwenye ujumbe huku. Amesisitiza.
Mbona wakawa ya Kinondoni wanajitokeza?
Kinondoni hawatokei. Ilala.
Asi hapo.
Ubungo hawatokei kwa wingi. Wanatusikiza lakini wanasema hao ukiwaambia karibisha wanakuja kweli. Wakaribisha Gairo. Tumie nauli yako. Hongera kwa uchambuzi mzuri wa radio. Naitwa Isaac Hongoli kutokea Iringa Isimani.
Vipi ukalipata pilau Isimani?
Isimani. Kwa namba imeisha. Mwanaharakati Shehe Gunda Ibrahim kutoka Kisiwa Mwewe Bichi moja Mkinga Tanga. Mimi nakumbuka Charles Hilary pale alipoanza kutangaza RTD Pugu Road. Kipindi hicho TV ilikuwa hakuna, mpira unatangazwa redioni tu. Kumbuka enzi hizo. Wale wamesema Charles ni moja kati ya multi talented.
Yes.
Kuta kwenye habari huko ambako si tupo anafanya vizuri. Ukimkuta kwenye kutangaza kandanda alikuwa anafanya vizuri sana. Na hicho ndio kitu ambacho
kilimpa utofauti.
Kilimpa utofauti. Na dunia ya sasa ukitaka ufanikiwe kwenye tasnia ya habari, tumetoka kwenye dunia ile ya specialization kwenye habari. Japokuwa watu hawakubali sana, lakini ndio uhalisia. Watu wengi waliofika maeneo kadhaa mbele walikuwa wanafanya vitu vitatu vinne kwenye tasnia ya habari.
Wanafanya vitu vingi.
Wanafanya vitu vingi.
Wanaita multitask.
Hatusemi usifanye kitu kimoja, lakini sisi ambao tunaiona hiyo tasnia huko inakoenda, lazima uwe na vitu vingi unavyovijua na unavyoweza kuvifanya kwa ufasaha ili ufanikiwe.
Na hiyo sio kwenye habari.
Eneo lolote.
Hiyo ambayo umesema mtu atakiwa aichukue.
Eneo lolote ambalo unafanya kazi.
Unapoanza mwaka wako wa 2026, iweke katika mpango mkakati.
Mpango mkakati. Usijue kitu kimoja tu.
Usijue kitu kimoja.
Dunia sasa hivi hata kwenye maofisi wanaoajiri watu siku hizi wanakuuliza unajua vitu gani?
Wanaita soft skills.
Unaajiriwa kwa ajili ya kuwa dereva. Lakini ukishaajiriwa nakuuliza vipi? Ufundi kidogo unaweza? Kompyuta kidogo, kwa mfano bosi ana changamoto pale unataka umsaidie kwenye gari pale mambo yaende, unaweza? Sasa kusema mimi najua kitu kimoja, basi sisi tunataka mtu ambaye anajua vitu vingi ambavyo anaweza akakava maeneo mengine.
Anajua vitu vingi.
Ndio dunia inakoenda huko. Sababu pia urahisishaji wa vitu umekuwa mkubwa sana.
Kabisa kabisa. Mkoa mkubwa.
Asante bwana kwa